Masagara, umeona venye Chelsea washaua mtu bwana.
Bwana, sasa hii wameharibu trend sasa.
Eh.
Leo ilikuwa tumekaza kila mtu draw.
Eh.
Sasa sasa Manchester United sisi tulianza hali kiko.
Eh.
Ikatokana draw hivyo yenye walikuwa wanataka.
Eh.
Sasa leo tena Arsenal tena wakatoka draw.
Eh.
Chelsea tena wanaharibu sasa, angalia Chelsea siku hizi hawana utu. Piga mpaka Wolves wenye hawana coach. Ule si caretaker. Caretaker unapiga baadaye Wolves hata winningi. Wolves wako namba ngapi?
Namba mwisho.
20.
Namba 20.
Ah, ndio maana. Ndio maana kuma unaipiga na nini hivyo, na finyo hivyo. Ndio maana wanaiua hivyo. Niko ndani Wolves wako na namba 17, wako namba 20.
Namba 20.
Ah, sasa angalia wameingia namba 2. Unaona wenye wanapiga kelele wao? Unaona wenye wanapiga kelele? But ni sawa tu. Kesho wanatoroka hapo. Kuna wenyeji wanaingia hapo kesho.
Chelsea 3, Wolves 0. Lakini Chelsea si timu ya kukazia. Huwa hatukazii timu ndogo ndogo kama Chelsea. Wolves ni timu ya relegation. Hii timu inaenda championship next season. Mbona tukazie Chelsea? Na ikifika ni wakati wao kunyoroshwa, wanapigwa proper proper proper. Sasa wameshikilia namba 2. Tunajua bado ndugu yetu kesho apige Liverpool apande.
Bwana, kumbe Chelsea sio watu wa V1s. Kumbe Chelsea sio watu wa V1s kama watu wa Manchester. Wamekwamilia namba 2, bado wako namba 2 kumbe. Nilikuwa dhani wanatoka by asubuhi. Hey, basi Chelsea wameng'ang'ana. Kama Chelsea wanaweza kuwa namba 2, sio watu wa Manchester wale wakuja namba 2, alafu wanakuja namba 7. Wanakuja namba 2, alafu wanakuja namba 7. Chelsea wameng'ang'ana. Chelsea bado wako namba 2, ndugu ng'ang'ana. Ndugu ng'ang'ana. Mimi nikwambia round hii mimi sikuja namba 2. Round hii kama Senati Bwakala na baki namba 1 na baki pale juu. Timu ni Bwakala. Timu ni Bwakala siku zombo na naambia kila siku. Kama wewe ni mtu wa V1, sio namba 2 utakuwa kidogo unashuka chini. Sasa unaangalia Chelsea imekwamilia. Chelsea ni kama umekwamilia namba 2. Imekaa mbaya.
Bao moja ni 30 bob, bao mbili ni 60, bao tatu ni kitu kama, wajua bao moja ni 30 bob bwana. Hii inaitwa Chelsea, the mighty and famous. Shida yenu ni kudhani World Champions ni jina. Shida yenu ni kudhani World Champions ni jina peke yake. We are called World Champions for a reason. Juu sisi tunapiganga kuua. Mambo ya draw ni ya matimu ndogo ndogo, akina Man U, akina Arsenal, hizo ndio timu ndogo za madraw. Sisi kama Chelsea ni kupiga kuua, kukanyaga chinja, weka chini bwana. Hiyo top 2 hatuwezi ona V1s, hatuwezi ona top 2 na V1s kama Man U. Sisi kama Chelsea ni kuweka chini, kukanyaga mpaka aseme timu moja bwana. Timu ni Chelsea siku zote, na Chelsea kupigwa, Chelsea kupigwa labda ngeta bwana wewe, ati bao moja ni 30 bob.
Hey, imebidi nirudi nioshe macho kwanza ni confirm. Najua nililala na hata sikukuwa na shughuli ya kuangalia matokeo. Siku confirm kabisa. Nimefika huku nikafungua nikaona nikasema bado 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 bado, lakini sijui sina kitambaa. Hey. Hey. Ni sawa, ni sawa. Ni sawa, nimekubali, ni sawa. Ni sawa. Nyinyi ndio mlishangaza dunia. Ni sawa. Ah, ni sawa.
Hey, Chelsea, mandugu wa London. Yaani nimesema juu Arsenal leo tumedraw. Umeamua upeleke point 3 pale London jameni. Chelsea ni kama wamekuwa kali, wapimwe. Huyu jamaa anaitwa Joao Pedro. Walisema tulimnunua pale aende kwa kama statue. Lakini unaona sasa amepiga mabao back to back. Chelsea wamechukua namba ya Manchester United number 2 hapo. Sasa Man U haonekani top 4, ala top 5 haonekani, ala top 7. Chelsea rudisheni Man U namba yao jameni. Sisi kusema ni yao. Ati wao wame screenshot. Sasa wako wapi? They are nowhere to be seen. Lakini Chelsea, mnajua tuko na nyinyi after international break. After Tottenham ni Chelsea. Mtupe point zetu tatu. Point zetu tatu tunakujia, ni kubaya. Ni kubaya.
Chelsea haijawahi piga timu za maana. Chelsea haijawahi piga timu za maana. Wewe ni fan wa Chelsea hapo ati oh tumepiga Wolves, unafurahi. Hii Wolves ina struggle huko, haina hadi coach. Ni caretaker huko anawalindia mambo. Hawana hata coach. Sasa hivi wanajaribu kutafuta coach. Wewe unapiga hiyo Wolves. Na tulikuwa tumeelewana ni siku ya kudraw. Chelsea unashinda aje? Unaharibu sequence. Unaharibu sequence. Nilikuwa nimeamua ni kudraw. Nashangaa Chelsea Joao Pedro anashine aje? Nikaenda kugugu kumbe wanacheza na Wolves. Hii Wolves haina hata coach. Kumbe ni Wolves haina coach ndo wanaenda kucheza nayo. Nashangaa Garnacho anashine aje? Kumbe ni Wolves. Chelsea ni bure. Chelsea haiwezi piga timu za maana. Mimi nafikiri wanacheza na timu ya maana. Nafikiri wanacheza na timu za maana maana.
Ati inapiga Wolves. Alafu wewe ni fan wa Chelsea, oh tuko juu ya Manchester, oh tumeingia namba 2. Hiyo namba 2 unajua ni ya V1s. Hiyo namba 2 ni ya Arsenal. Utapata kasi hapo juu. Ukikuwa ni namba 2 utapata kasi. Anyway, it is what it is.
What a moment to support Chelsea. Yaani wakati maadui wana draw, Chelsea inashinda. Kwanza tunashinda na clean sheet. Tunashinda na clean sheet safi sana. Yaani Malo Gusto amegeuka akakuwa sijui CR7. Huyo naye ni Estevao, sijui anafanya fanya mambo zake. The young Neymar. Eh? Hii timu yangu Chelsea. Kama wewe support Chelsea, mimi nashangaa ni timu hizi gani zingine hizo mna support. Juu Chelsea ndio timu yenyewe tu inajulikana kwa hii dunia. We are world champions. Na we have won it all. Na bado tunaendelea kushinda zote. Juu hata hiyo number 1 tunaikujia. Sisi tuko number 2 na CV once. Saa hii tuko number 2 na CV once. Tunaingia hiyo number 1. Number 1 tunaikujia bana.
Sisi kama the world champions tunataka kuambia Manchester, hii kiti namba 2 tutakalia hapo kinuke munyambo ya the world champions. Hii kiti namba 2 tutakalia hapo kinuke munyambo ya the world champions. Sio kama watu wengine mnataka kuingia mlango wa nyuma eti mkae hapo. Hapo mliambiwa toka, the world champions wanakuja. Sisi kama the world champions tunataka kuonyesha mfano mzuri. Tutakaa kwa hii kiti masaa kidogo tutoke, kwa sababu we have won it all. Nini tena tunataka hii namba 2? Hii namba ya Arsenal, hii ni Arsenal. Sisi wote tunaweza chukua. Angalia table muone the Blues, the world champions wako namba ngapi? Angalia table muone the world champions tuko wapi? The world champions tuko wapi? Angalia table mapema na asubuhi.
It's a win for Chelsea. Haters. Wakazaji, ebu take a look at this badge. Hii si ya decoration. Hii ni ya kuonyesha we are the biggest team in the whole world. So kukaza yako ni bure. Anyways, in the meantime tuko number 2. Unlike a team fulani kanaingia number 2 v once. Mtaambia nini watu? Ati unakosa kulala ukikazia Chelsea. Ebu enda ukalale.
Alejandro Garnacho, hata nyinyi Chelsea mnajua sisi kama Manchester United tuliwaletea mtoto mzuri, mtoto legit. Yaani mnaona zile vitu wanafanya, na hata isipokuwa ni Garnacho hamngekuwa mna win hizi games. Sisi kama si kama nyinyi mnauzia watu viwete left right center. Sisi tunauzia kitu mzuri na tunaweza kasirika tukujie Garnacho kesho asubuhi na mapema, tumkujie mtoto wetu arudi kwetu Manchester United.
Mafans wengi wa Chelsea wanashangaa kwa nini sijatoa video after venye tulipiga Wolves. Mimi nataka kuambia kitu moja. Jana before game niliwaonyesha results zetu. Si niliwaambia results zimeleak? Si ukiangalia results zangu pale tumepiga Wolves 3-0. Mimi niliwaambia sasa si lazima muwatch game, tumieni results zangu, mimi ndio nimeleak result. Sasa ni ma clean sheet kwenda mbele. Sasa ni furaha mpaka Januari. Mafans wa Chelsea, mlikuwa mnani doubt. Angalieni sasa. Angalieni sasa. Sasa hii game ya Chelsea hakuna kazi. Si ni kuangalia tu results. Si zimeleak. Ah, Chelsea timu kubwa bana.
Alejandro Garnacho, hata nyinyi Chelsea mnajua sisi kama Manchester United tuliwaletea.
Walitupatia Garnacho sijui nini, nyapu nyapu mingi, hakuna mtu alipatia Chelsea Garnacho. Chelsea ilisign Garnacho na sio Chelsea kusign Garnacho, ni Garnacho alitaka Chelsea. Eh? That's why anacheza na passion. Kijana anachezea badge saizi. Garnacho anachezea badge. Anakufa na team. Ati mlitupatia Garnacho, nyapu nyapu mingi ya nini? Garnacho ni player wa Chelsea and that thing can't change. Wewe toa jina Garnacho kwa mdomo yako, wewe fan wa Manchester.
Ah, bwana Chelsea tulikuwa tumesikizana hivi Chelsea. Sasa tumesikizana hivi, ni sawa tunajua si watu wa Manchester tumekuwa watu wa V1s. Tumekuwa watu wa V1s tumekubali, ni sawa, tumekubali. Sasa mpigane bao tatu mkuwe namba 2 hapa tuone nyinyi mmoja kuwa namba 2. Ah, Chelsea pia nyinyi mnachoma bana. Hatukusikizana hivyo. Alafu mnapiga timu namba last, timu inaitwa Wolves. Timu ilikufa, timu hata inaenda relegation. Ndio mnafurahia hapa. Ah. Watu wa Chelsea pia nyinyi mnachoma bana. Sasa hiyo timu mbona mpige tatu? Mbona mpige hiyo timu tatu? Haya sawa, Manchester City tumedraw, Arsenal wamedraw, mmekuwa namba 2. Sawa, si mmekuwa tu namba 2 for few hours, niwapea few hours. Hamtapata 24 hours hapo. Tunapewa few hours, Man City warudi mahali pao ama Liverpool kuja mahali pao. Sasa nyinyi pia msiendelee kujifanya hivyo. Bado tunajua siku zote timu bado ni moja, Manchester United. Wewe ah.
Ukiona cha mwenzako kikinyolewa yako kitie maji. Sisi tuliingia kwa kinyozi tukajinyoa na tukatoka na hiyo maji tukaenda tukikunywa. Unajua wahenga hata waamini hiyo. Wahenga ni Free Kick 2 FC na Gambus FC. Unajua waamini hiyo. Na tukiambia Garnacho ni big boy, Garnacho ni big boy. Two Answers proudly sponsored by Garnacho hapo. Kijana tunaambia mpatie time. Sasa kuna mabao mtaanza kuona hapa hivi mtashtuka. Estevao pia nyinyi mnajua huyo ni nani huyo.
Huyo anataka kusumbua hivi hii Premier League. Hao vijana wawili Garnacho na Estevao wanataka kusumbua hii Premier League hadi mtashtuka. Sisi tukifanyanga signing, nyinyi kazi yenu inakuanga kuingia live mkitafuta lion. Eh? Sisi tukifanya signing, nyinyi kazi yenu inakuanga huko mkitafuta mademu huko nje, si ndio? Itakuwa ni mbaya. Mimi nawarudia tena, itakuwa ni mbaya. Wacha muone vile Garnacho anataka kuzoza hii ligi. Mtajua kwa nini alisema anataka Chelsea peke yake. Wahenga, poleni mwende mlale bana. Mkoje for international break. Wahenga, poleni manze. I'm out.
Chelsea yani iliamua hakuna venye Man U inaweza ipita tu vizuri. Vizuri tu wabaki nyuma. Eh? Tunaipitia kwa V1. Tunaipitia kwa V1. Tukisonga mbele kidogo wanakuja wame. Lakini mi naona ni kama Premier League bado hata haijaanza. Bado haijaanza. Juu sasa kuachania point moja, goal different, bado maneno. Hata sasa unaona tu ikivutwa tu polepole. Ikivutwa. Eh? Chelsea next iongeze ka point hapo. Ikuwe na 23. Arsenal ipigwe na Tottenham. Wakuwe tu hapo tu hiyo 26 yao. Man U ishinde. Next ikuwe na 21. Arsenal bado ikuwe tu hapo hapo. Kuna timu mingi sana zinakuja. Man City win. Najua Man City ikiwin leo na iwin next itakuwa around na 24 hapo. So mambo bado. Mambo bado. Lakini Chelsea nayo itai kupoteza. Yaani Man U tunaishindia kwa V1. V1 tuko namba 2. Lakini bado Amorim ni mbichi. Bado Amorim anapanga maneno. Wacha January watu waende shopping watafute maplayer alafu turudi sasa. Najua tutakuwa tumejipanga vizuri. So mambo bado. Na naona tu hii ligi ikienda kwa Manchester United bado. Naiona tu. Naionea mbali. Hii si ile Manchester United ya kitambo. Lakini Chelsea pia nyinyi tuache ku V1 tu, tunawashindia kwa V1. Tuache kuwashindia kwa.
Ndugu yake Chelsea washakanyaga shingo ya Wolves.
Yes. Wameharibu. Wameharibu hii form.
Na nasikia hiyo timu ni timu tu iko namba last ndio kuona imepiga.
Lakini hiyo timu ni namba last, iko number 2 points. So hata wakipiga the same tu hawajai win.
Chelsea wanalala namba 2.
Yeah.
Pia wameionja.
For today wameionja, lakini yao nimeona CV once, but for today, for today.
Lakini wewe umeionja for minutes. At least hiyo ni hours. Unasemaje about Chelsea kukua pale namba 2?
Iko tu sawa, wacha wajibambe. Mimi sitaki kuongelea Chelsea juu Chelsea nilipiga, so mimi naongelea watu.
Do you think that hii Chelsea inaweza kuwa title contenders?
Kukuwa number 2 si title contender sasa.
Mbona unasema hawezi kuwa?
Unajua kwa nini? Kesho wanarudi number 5. So hiyo si title contender.
Tuongelee in future because bado magames ni mingi.
In future, labda in future, but si sahi. Sasa tuweze sema sasa hawa watu sasa kupiga Wolves. Kupiga Wolves ni timu ni achievement gani surely? Wolves yenye imepigwa na kila mtu. So hakuna kitu hapo. Hata watu waone mtu Chelsea ikipiga timu kama Brighton. Naweza sema hata Wolves,
Umesema ukipiga timu kama Man U.
Brighton, Sunderland, Man U. Hiyo ni title contender. Lakini kama anapiga Wolves, timu za rika zake, Wolves, Leeds, hiyo timu ndogo. Hiyo wako chini bado.
Alejandro Garnacho, umenibadilishia maisha jamani. Alejandro Garnacho, you changed my life. Ati yo, si tulikon Chelsea, hauwezi con Chelsea, hauwezi con hii team. In fact, tuma till tuongeze pesa ya Garnacho. Tuma till tuongeze pesa ya Garnacho, nyinyi mafans wa Man U team ndogo. Juu huyu Garnacho kila game ni either afunge ama assist, either afunge ama assist. Saa hii jia inaelekea ya Mbeumo, sijui Mbeumo, sijui nani. Garnacho huwezi flop hapa Chelsea. Hapa Chelsea ni master, ni kushanda. Ay, lakini Alejandro mpaka Pedro Neto akafanya celebration yako leo. Unamuassist mpaka anakalia stand. Garnacho umetubadilishia maisha bwana.
Sijui kama mmeona Garnacho leo. Mnakuanga na hate ingine, sijui mnakuanga mmeokota wapi. Sijui kama mmeona Garnacho leo. Ule kijana ni star boy. Tulisema tumpe time atafanya mambo zake. Lazima afanye mambo zake. Kwanza venye ameenda kakalia huko juu imenikumbusha ile siku ya 4-3. Sijui kama mnakumbuka pale Stamford alienda kakaketi hapo hivyo. Sasa mkikuja nyinyi kama Manchester United, kitu tutawafanyia na huo Garnacho wenu, tutawamaliza.
Haya tosha. Haya tosha. Kama huoni timu yako hapa, enda Kamukunji, nunua duvet, enda ulale bwana. Ingia Kamukunji, nunua duvet, ulale. Kama huoni timu yako hapa, ingia Kamukunji, narudia, nunua duvet, lala ndugu yangu, dada yangu. Juu timu yako ni ndogo. Sisi hii namba 2, hatuwezi ingia na V1s. Imagine nalala hapo. Imagine mimi nalala hapo hiyo namba 2.
Hiyo yenye watu wanaona na view once mpaka wana screenshot before 10 minutes ishe. Mimi nalala hapo na enjoy, nasikia vizuri. Palmeiras, tumeni till tutume pesa nyingine ya Estevao. Palmeiras, ai bana, mtutumie till. Mtume till number tuongeze pesa ya Estevao jamani. Lakini narudia, kama uone timu yako hapa, ingia Kamukunji, ingia mahali unataka, nunua duvet, lala wachana na mpira. Lala wachane na mpira bwana.
Hii tulikuwa tuitandike sita vile tumezoea.
Naona Chelsea ishapiga Wolves 3-0 eh?
Vile inafaa.
Game imekuwaje?
Game imekuwa poa. Hii tulikuwa tuitandike sita vile tumezoea.
Yes.
Lakini leo watu wame waste chances, tulikuwa tushinde.
Yes.
Lakini tutajaribu next time.
Ukiangalia Wolves wako pale number 20. Do you think it is an achievement kupiga Wolves?
It's an achievement. Juu pia nyinyi mlipiga Sunderland, timu imetoka relegation.
But Sunderland wako top 4 sahi.
Ni sawa, lakini walikuwa wametoka wapi?
Relegation.
Exactly.
Si relegation, walikuwa wametoka championship.
Huko kwenye walitoka.
Yes.
Lakini sasa kila mtu ashinde game zake. Man U ipige teams ndogo, sisi tupige teams kubwa.
So
kama wanapiga teams kubwa, wangepiga Spurs.
Hii Man ya Masagari imepiga Chelsea. So Chelsea ni timu ndogo. Okay, sawa.
Hii Spurs yenye nilipiga, umeshindwa kuipiga. Unaweza kumbuka the last time Man U ilipiga Spurs? Huwezi kumbuka.
Okay.
Hata mimi siwezi kumbuka the last time ilinipiga.
Player analysis. Ni player mgani amekuomba kwa hii game yenu ya Wolves?
Garnacho, Garnacho. Huyu jamani mkali.
Assist mbili.
Assist mbili. Brace na kidogo ni venye tu ziliuzwa zingine. Bado angefunga na akuwe na assist.
Unaona future ya Garnacho kwa hii club yenu ikienda wapi?
Nikiangalia naona Garnacho kama anaweza kuwa the next Ronaldo. Akikakaa Chelsea.
Unakuwa na Ronaldo huko kwenu?
Garnacho ndo atakuwa wa kwanza.
Okay.
Umeona venye ameselea pale? Imenikumbusha ile siku ya 4-3. Venye alikujanga akaketi pale kwetu. Sasa hiyo alikuwa na jezi ya red. Sasa hizi alikuwa na ya blue leo. Garnacho ni mnoma sana.
Hata,
Na kuna huyu kijana anaitwa Estevao Willian.
Estevao Willian.
Hajamaliza hata dakika chache, amekuja akapeana assist.
Yes.
Kijana ni mnoma.
Hii timu yako. Tunaona saizi iko number 2. They are taking care of the number 2 because Man City wajacheza. Do you think that Chelsea can be title contenders?
Of course we can. Saizi tumeanza streak ya unbeaten. Tumeianza officially. Sasa timu yenye hatujacheza nayo tunaua, tunachinja, tunaua.
In short unajaribu kuambia Arsenal nini juu mtacheza na Arsenal?
Mimi najaribu kuambia Arsenal wajitayarishe sana juu ninaona timu za London ndo tumeongoza pale, Arsenal imeongoza sisi, alafu Tottenham iko hapo kitu namba 5 hapo.
Yes.
So timu yenye sijapiga ni Arsenal na ndo nataka. Imenizoea sana. Hiyo ndo nataka.
Straight up Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave as a Kenya. My sexy ladies know how to put it out. Kenya, how we rock it, how we bring it all out. Kenya, straight up Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all